Jina langu
Ambalo kwa jina langu Jehova.
Jehova sikujulikana kwao.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha hao walijua Mungu kwa kiwango fulani, lakini saa hii Mungu anajifunua kwa kiwango fulani. Haleluya.
Amen.
Ndio nimesema kuna maumivu tunaweza pita ili Mungu ajifunue kwetu zaidi ya vile tunamjua, ama vile anajulikana watu wengine, ama vile tulimsoma, ama vile tuliona watu wengine wakisema kumuhusu. Haleluya.
Amen.
Kuna maumivu inatusukuma, machungu, pengine ndoa imekataa, pengine kazi imeharibika, pengine hata umejaribu kusoma masomo imekataa, lakini tunasema nitasimama na huyu Yesu mpaka nione nimeshinda. Na pale kile kule kusukuma unasukuma unasukuma, mahali pengine Mungu anakuja jifunua kwako, nasema hey, kweli huyu ndiye Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli huyu ndiye Mungu. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, kuna kitu mimi nilikuwa nasema hivi. Wapendwa, tafute Mungu wa kweli na Mungu wa kweli ataonekana kwetu. Mungu wa kweli yupo. Kuna Mungu wapendwa, wacha sarakasi. Kuna vituko zinafanyika na wachungaji, kuna vitu vinafanywa, lakini wapendwa, hatutafanya kwa sababu tunapendeza watu, tunafanya tupendeze Mungu aliyetuumba. Haleluya.
Amen.
Na Mungu ataonekana kwetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nichukue dakika kidogo tafadhali kabisa kwa jina la Yesu, na Mungu atubariki. Nimesema Mungu, kuna wakati Mungu anajifunua kwetu kwa zaidi ya vile tunamjua ama vile anajulikana. Hapa namwambia Musa, point yangu iko hapo, point iko hapo point hiyo verse 2 na verse 3. Anamwambia Musa, Abrahamu, Isaka na Yakobo walimjua kama Mungu Mwenyezi. Ukisoma kwa Biblia ya Kizungu inasema the mighty God, Mungu mwenye nguvu. Maana waliona vile, lakini saa hii Mungu anajifunua zaidi ya pale. Yaani aone Mungu ako zaidi ya pale alivyo, anamjua kuhusu baba zake. Haleluya. Twende kwa haraka. Pale verse 3 ndio anaongea vizuri, anasema nami nimetokea Abrahamu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, mbali kwa jina Jehova sikujulikana kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza kuambia leo kuna kiwango hujajua Mungu. Halo?
Yes.
Kuna kiwango ambacho hujajua Mungu. Na Mungu, ile hali unapitia, ile uzito unapitia, kuna kiwango Mungu anataka umjue.
Amen.
Lakini wakati tunapoingia katika situation fulani, tunaanza kulia, tunaanza kulalamika. Oh, hata basa. Hata hiyo kanisa ni kama wananipiga vita. Kwa sababu Mungu alitaka, aliona akitupatia vitu vizuri na mambo mazuri, ndoa nzuri, amani. Anaona watu watabaki wakinijua hiyo kwa hiyo jina peke yake. Lakini kuna kiwango nataka niwapeleke. Kuna kiwango nataka wasimame. Hata wengine wanabeba huduma kubwa, wengine wainjilisti, wengine maintercessor wakubwa, wengine waimbaji, lakini ametosheka na ndoa, akarelax. Lakini Mungu anajua ana kile kiko ndani yake fanya kazi kema. Na kwa sababu Mungu alikuangalia akaona wewe. Unajua Mungu alikuwa na plani nzuri. Musa ndio apike ule mtu akimbie, ndio akimbie. Akasema nitaenda kukuribia kwa nchi zingine wewe. Nitaenda kukutengenezea kule. Kangangana, kangangana kule akilisha 40 years akilisha. Lakini Mungu akanjua saa hii Musa umefikisha 48 years, umekomaa. So hii inaweza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Paulo anasema na makani, ukisoma First Corinthians anasema wokovu ni sasa hivi. Wokovu ni sasa hivi. Wokovu si kesho. Hatujui ya kesho itakuwaje. Wokovu tuokoke leo na tumwambie Bwana, hakika kama kweli wewe ni Mungu na umetuokoa Bwana, kuna kiwango nataka tufike. Nimesema hivi, watu wengi wameokoka. Watu wengi wameokoka lakini wanaishi dormant. Ya dormant. Yaani na kazi yake ni kuja kanisa, anakurudi nyumbani. Anakuja kanisa, anarudi nyumbani. Haleluya.
Amen.
Benjamin, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vitu tuachane nayo. Yaani kazi yako ni kuja kanisa, ukikuja ukimaliza kutoa sadaka ni hivyo. Umemalizana na kanisa. Yaani na maisha yako ni hivyo, imefika mwisho.
Lakini kuna plani ya Mungu ndani ya maisha yako. Nataka uelewe kuna plani ya Mungu ndani ya maisha yako, kwa sababu ya kisasi na watu wengine wako nyuma yako ama walio mbele yako. It doesn't matter. Jana kuna pasta mwingine nilikuwa nikizungumza naye pale. Akaniambia, "Pastor, nataka unishikilie kwa maombi, niko na hali ngumu, niko na nini." Nikamwambia, "Sikiza dada nikwambie." Haleluya. Akaniambia, "Nimevunjwa moyo na wachungaji." Nikamwambia, "Ndio, mimi nimepita pale ukanivunja moyo." Haleluya. Unakumbuka story ya nabii kijana na nabii mzee? Unakumbuka story ya nabii kijana nabii? Eh. So kuna nabii mzee anakungojea kebo kianza kumea kuchomoka hivi. Akwambie, "Kuja nikwambie Mungu amesema hivi." Na si Mungu, na Mungu kuna vile alikuambia wakati ulianza kuchomoka, kuna vile Mungu alikuambia. Lakini huyu anaanza kuambia nimeona. Na wakianza kusema nimeona, akageuza moyo wa kijana mzee, moyo wa nabii kijana. Akaenda na maana hakusikiza. Maana shida ya leo ni kwa sababu tumeitwa na ile sauti ilikuita, uliachia kwa njia na ukasikiza sauti ya watu wengine. Wanakutana na wewe kwa njia na kuambia mimi ni nabii. Naona, naona. Unaona wapi? Mimi sikubali kuona, nakubali sauti ya aliyeniongea na mimi. Sina kubali sauti ya mtu anaona. Mimi maana ule aliniwazungumza na mimi hakuaniambia anaona. Aliniambia enda ukafanye hivi na hivi na hivi. Period. Nabii kijana alitumwa vizuri, akaambiwa enda Betheli na ile madhabahu itapasuka. Akaenda madhabahu ikapasuka, na kutoka pale akishuka hivi, shetani akajua wewe kijana umefanya hii, umeharibu madhabahu zangu, wacha nitakuonyesha. Katuma nabii mzee kuja akamwambia kijana, nimekuona, hata nilikuonea mbali. Unajua wanaonanga mbali. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukikataa tulishaenda huko, tunawajua. Si ati ni kujifanya, mimi nilikuwa huko, nikapatiwa anointing nikakunywa. Ile kubwa, wacha wewe, kuna kitu uliona wewe. Haleluya. Nikapatiwa chumvi nikaomba na chumvi mzima ile kubwa. Wewe hakuna kitu unajua. Haleluya. So kule tunapitia tunawajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia nabii, nimeona na Mungu amesema hivi, pitia kwa nabii mzee ukule chakula na upumzike na ulale. Akapitia na akasikia sauti, akaingia na akakaa chini akikula. Nabii mzee, unabii wa kweli wa Mungu ukakuja kwake, akamwambia Mungu amesema hivi, kwa sababu umekaidi sauti yake, hautafika mahali ulikuwa unaenda. Au ule nabii ametumiwa shetani, huyo ni watermelon, anatumika sentina sentina. Haleluya. Lazima tuelewe Mungu anataka uende mbali. Jeremiah chapter 29 verse 11 anasema mawazo ninaowazia ni mawazo mema. Yaani Mungu anataka, alikuumba uende mbali, anakuumba ufikie mataifa, amekuumba ufikie watu waliofungwa, yaani watu waliolemazwa na mambo ya ulimwengu uokoe. Lakini wewe umefika kiwango, umesadaka, unasema mimi nishafika. Sasa wewe unasema tukifika pale, nasema mimi ndio pasa huku. Hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunataka tusimame kwa nafasi. Nataka tuende kwa haraka tumalize, maana mama saa yangu hata imeisha. Nataka nikupatie nikungusie hapa kidogo. So Musa aliambiwa kuna mambo nataka nijifunue kwako unielewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamwambia kuna mambo nataka unielewe, si kama vile wale walikuwa wananijua Abraham, Isaka na Yakobo, si vile walikuwa wananijua mimi. Nataka nijifungue kwako kwa kiwango tofauti. Amwambia nitakutuma. Na ukisoma pale anamwambia nitakutuma, akamwambia na mimi ni nani niende kwa Farao? Akamwambia nitakufanya Mungu kwa Farao, nitakufanya Mungu kwa Farao. Leo kizazi cha leo, kizazi cha leo tuongee ukweli. Kizazi cha leo ni nani Mungu atamfanya kuwa Mungu kwa president fulani? Ni nani? Ama kama saa hii wachungaji wa Kenya wanakaanga wakiwa radi, wakiwa wametega masikio wasikie president akiitana. Akiitana wanaenda pale mbio. Maana wanajua akipita pale atabaraka bahasha. Sisi hatujaitwa kwa sababu ya bahasha. Tumeitwa kwa sababu ya Mungu. Tumeitwa kwa sababu Luka chapter 11 verse 18. Yesu anasema hivi.
Nimetiwa mafuta kutangazia maskini habari njema. Nimetiwa mafuta kutangazia maskini habari njema na waliofungwa kufunguliwa kwao. Haleluya. Sisi tumeitwa kwa wale wamefungwa wafunguliwe, na maskini tuwaambie habari njema ya ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nilikuwa nasema sio kila jaribu ni mbaya kwa maisha yako. Sio kila jaribu ni la kukuangusha. Sio kila changamoto unakutana nayo itakuangusha. Changamoto zingine inakusongesha karibu na Mungu. Yaani inakusukuma, inakusukuma. Ndio watu wanasemaga ukipika chura unaikaribisha kwa maji. Haleluya. Yaani kuna changamoto zingine inakusukuma unakaribia Mungu. Lakini watu wengine wakati tunasukumiwa pale, unakuja na pale tunaacha kuomba, hata ushirika wa kanisa tunaacha. Ukiuliza mtu, si ukuje kanisa nini mbaya? Nakwambia kuna kahali kananisukuma ndio nakabiliana nako. Si unakabiliana nako ukiwa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kuna kajambo kananivinyilia pasa, wacha nimalizie nikamalizie. Sasa utamalizia namna gani? Maana unamalizia kwa mwili. Unamalizia kwa mwili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwa kitabu cha Second Chronicle chapter 15 verse 4 na 6. Twende kwa haraka tafadhali. Nataka niguse kwa dakika kidogo. Kevo umejiandaa? Sawa, kwa dakika kidogo tu. Few minutes nataka nimalizie tu. Ndio twende kwa haraka. Twende kwa haraka. Second Chronicle ama Nyakati wa Pili 15 4 6. Kwa haraka kabisa.
Nasema hivi, lakini waliponigeukia Bwana.
Wakati huu Biblia inasema ukiona hatujaanza kule mwanzo kuwa ule wani, maana si kwa nataka tuanze kule wani kwa sababu ya masaa. Biblia inasema kuna nabii ama mchungaji alikuwa tumeshindwa na kuomba. Wakenya wengi ni kila chao wanacho ni kulalamika. Hata wachungaji, even the servant of God. Kulalamika. Unapata mchungaji bado anapiga siasa. So moto vitu ambazo hazifai. Unaongelelea, ni si ndio anaongelelea. Nimeona mwingine ni fan wa Chelsea. Bwana Yesu asifiwe. Chelsea ikafungwa akalia. Sasa badala ya kulilia Mungu unalilia vitu za dunia jameni. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua vitu zingine unaangalia mpaka unaangalia mpaka unatembea ukiombea. Na unaambia Mungu, Mungu kumbuka hao watu. Maana hao watu wangefunguka akili zao kufahamu. Kuna vitu wangekimbizana nazo. Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hataki usikie sauti ama uambiwe mambo yake na mtu mwingine. Hata even if you are servant. Hata kevu, hata pastor wako ambaye akwambie kuhusu Mungu. Unafaa wewe mwenyewe umjue Mungu. Umjue Mungu. Umjue Mungu kabisa. Haleluya.
Amen.
Ile kanisa nililelewa, Bwana Yesu asifiwe. Ile kanisa nililelewa tangu niokoke na hapo. Tulifika wakati tukaomba. Tukapaa anga, tukapanda anga. Wewe unajua kupandisha anga ya maombi. Tukafika kiwango. Mpaka basi akaniita. Alikuwa anaita kijana, akaniambia kijana kuja hapa. Akaniambia sikiza. Wewe nataka uteremke kidogo. Umepaa sana. Akaniambia umepanda sana, umeacha watu wengine kabisa, rudi utoshane na watu wengine. Hapo ndio tulindikwa nafasi. Si ati nilimchukia, lakini hapo ndio niliona wacha niondoke. Hata sasa hivi rafiki yangu kabisa. Ni baba wangu sikatai. Lakini maana ukipika kuna level unahesabika, hata wachungaji wao wanakuogopa. Naye kufika hiyo level, unataka hiyo level ni ya kumjua Mungu. Si level ya mambo ya dunia, ni level ya kumjua Mungu. Yaani umemjua Mungu kiasi ya kwamba kuna siku moja nilifundisha. Mimi ndio nilikuwa nafundisha huko. Nilikuwa nafundisha about faith, kuhusu imani. Na nikachukua maandiko hii kwa wale iko hapa Genesis chapter 12.
Imani ya Abraham. Aliambiwa tu toka uende. Na yule alikuwa anamwambia hakumuona. Alisikia sauti akamwambia toka nchi yako uende. Nikaambia watu kile kinafanya vitu vingi tusipokee ni kwa sababu imani yetu ni ndogo. Imani yetu ni ndogo. Kwa tulimaliza ibada akaniita akaniambia hiyo imani unafundisha watu hiyo haiwezekani. Lakini nikasema mbona nimepanda? Ule atapokea sawa, yule ambaye atapokea sawa. Si yangu. Endelea pale verse 6. Luka usome verse 6 na 9. Luka usome verse 6 na 9.
Nasema hivi, naye Asa alipoyasikia maneno hayo,
Naye Asa aliposikia maneno yale,
yaani unabii wa mwana wa Obedi nabii, mwana wa Obedi nabii,
yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii,
akatiwa nguvu,
akatiwa nguvu,
akayaondolea mbali
akaondolea mbali machukizo yote katika nchi yote ya Yuda na Benjamini,
machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu.
na katika miji aliitwa milimani ya Ibrahimu,
Akaifanyisa tena madhabahu ya Bwana
akaipandisha tena madhabahu ya Bwana.
iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote wa Benjamini
Akakusanya Yuda wote na Benjamini
na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli
na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, wote walimwangukia wengi katika Israeli
walipoona kwamba Bwana
walipoona kwamba Bwana Mungu wake.
Mungu wake alikuwa pamoja naye.
Haleluya!
Amen.
Lakini kama angeomba, kama angetafuta Mungu, Mungu angeonekana kwake. Mpaka na nimekuambia wewe, Yesu alisema si ni nuru. Nuru, si ndio? Lakini watu hawezi kufuata ukiwa huna kitu. Ukiwa wewe ni giza, hakuna mtu anaweza kufuata. Lakini ukiwa kuna mwangaza ndani yako, watu watakufuata. Na ili ndani yako kuwa na mwangaza, unatamani, unataka kuwa na Mungu. Unataka kumjua Mungu zaidi. Unataka kumjua Mungu zaidi. Nataka niguse ndio kidogo tu hapa juu tu peke yake, kama dakika kama 5. Mungu anajifunua kwa mtu. Nataka tuangalie story ya Hajira. Hajira baada kabla kumzaa Ismail, ilifika wakati akakimbia, yani akateswa, akateswa na Sarai, akateswa. Aya akasema mimi sitavumilia, akakimbia akaenda jangwani. Akiwa pale jangwani, akaa pale jangwani, akalilia pale jangwani, akalia, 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 akalia. Wakati akiendelea kulia, malaika akakuja akamuuliza Hajira, umetoka wapi hapa? Akasema nimekimbia, nimekimbia, naogopa, naogopa Bwana Sara ananitesa. Akamwambia no, turn back, rudi tena kwake. Lakini kuna ahadi alimuahidia pale, ndio nataka tuiangalie. Kuna ahadi Mungu aliahidia Hajira, hata kama alikuwa wa kabila lingine, na akamwambia sikiza, wewe una mimba na ule mtoto unabeba kwa jina lake utamuita Ismail. Na akamwambia nitambariki huyu mtoto, lakini rudi kwa Sara. Haleluya.
Amen.
Hajira akasema hey, hey, huyu Mungu amenitokea hapa jangwani. Hata kumbe Mungu anaweza tokea mtu jangwani. Hata kwa ile mchango unapitia, Mungu anaweza kutokea pale.
Amen.
Kwa ile hali unapitia nzito, Mungu anaweza kutokea mahali pale, kama utasimama vizuri na kumwamini Mungu.
Amen. Amen.
Nataka tunguse hapo kwa maandiko Mwanzo 16:10 mpaka 14 kwa haraka tu. Nataka uguse kwa haraka tu, kwa haraka haraka tumalize. Nataka nipatie kevo kwa kama dakika kama 20 hivi ili kutoka pale tuende kwa kipindi kingine na tubarikiwe kwa jina la Yesu.
Mwanzo 16:10
Mwanzo 16:10 mpaka 14. Twende kwa haraka.
inasema hivi: Malaika wa Bwana akamwambia,
Malaika wa Bwana akamwambia,
hakika nitakuzidisha,
hakika nitakuzidia,
nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika
nitauzidisha uzao wako, wala hutahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nao Utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, Na utamwita jina lake Ismaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako,
cha mateso, naye atakuwa kama punda mwitu
na atakuwa kama punda mwitu.
kati ya watu.
Hapo ndio Waislamu hawajuangi kile Mungu alikuwa anamaanisha bado. Watakuwa kama punda.
Mwitu wanalialia.
Siku moja nitakufunulia uelewe kila alikuwa anamaanisha Mungu. Mwambie mwenzako hapo utakuwa kama punda mwitu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia nao watakuwa kama punda mwitu kati ya watu,
Kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote,
na mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono watu
na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote.
utakuwa juu yake. Atakaa mbele ya ndugu zake wote.
Akaliita jina la Bwana
Akaliitia jina la Bwana aliyesema na yeye,
aliyesema naye, wewe Mungu uonaye,
wewe Mungu uonaye.
kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye,
Alisema, hata yeye hapa nimemuona yeye.
anionaye.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna kilio, kuna maumivu tunapitia. Hatuhitaji kushinda kila saa ni kulia, kila saa ni kulalamika, kila saa ni kunyoshea wengine kidole. Pale Mungu anataka umjue zaidi.
Amen.
Kuna kiwango Mungu anataka umjue. Na ukimjua tu hivi, yale maumivu itaondoka. Ukimjua tu hivi. Ajili alisema, kweli hapa nimemuona Mungu. Hebu malizia hapo chini usikie vile.
Kwa hiyo kisima kile
Kwa hiyo kisima kile,
kiliitwa Beer-lahai-roi.
haleluya,
Beer-lahai-roi.
ikiliitwa Beer-lahai Roi.
Roi. Tazama, kiko kati ya Kadeshi.
Simama pale.
Amen.
Maana yake alikuwa anamaanisha nini? Mungu husikia kilio. Maana hiyo neno inasema Mungu husikia kilio.
Kilio.
Na akasema kwa sababu Mungu alisikia kilio changu. So katika maumivu yako lilia Mungu. Wakati wa machungu yako napita, mulilie Yesu, muambie Yesu niko hapa. Muambie Kristo niko hapa. Hey, Yesu niko hapa. Bartimayo alimuita Yesu, alimulilia tu. Au na alikuwa kipofu hakuwa anaona. Lakini amulilia tu. Tuende kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie Nabii Samueli. Nabii Samueli baada ya wakati shida ilivyokuwa Waisraeli wanapigwa na Wafilisti, Mungu aliwatetea na Mungu akawapigania, wakamjua Mungu. Nataka usome First Samuel chapter 7, 10 na 12. 10, 11, 12. Twende kwa haraka. Nataka nimalizie hapo. Nataka nimalizie hapo tafadhali kabisa, hata dakika zangu zimeenda.
Inasema hivi: na wana wa Yediaeli,
Na wana
wa Yediaeli, Bilihani, na wana wa Bilihani.
Chapter 7, First Samuel.
First Samuel, samahani. First Samuel
First Samuel chapter 7 verse 10 and 11 12.
chapter 7
Mpaka 12. Chapter 7 verse 10 mpaka 11 mpaka
inasema hivi: hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka
Hata wakati Samueli alikuwa akitoa ile sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
ya kuteketeza, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, walakini Bwana akapiga gurumo, mshindo mkubwa sana
Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Misri wakawafuatia
Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatilia Wafilisti wakawapiga.
Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari.
Walipiga pale chini ya Bethikati.
Ndipo Samueli akatoa jiwe
Ndiyo Samueli alitoa jiwe
na kulisimamisha kati ya Mispa
na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliitia jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa.
na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Haleluya!
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kilio chao, katika shida zao, katika kuonewa na maadui zao, akasema kweli Mungu ametupigania, kweli Mungu ametutetea, kweli hii hali tunapitia Mungu aliiona na akatupigania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nilikuwa nataka nimalizie pale.
Nialike Kevo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atubariki. So ni mgeni na atawaambia majina yake. Ni mwanarika. Nataka wanarika, ile mwanarika yuko umeingia leo, sitaki uondoke kabla mjakaa mzungumze. Itakuwa vizuri kwa jina la Yesu na tabarikiwa. Nataka nguse tu ujumbe ile ako nao kidogo tu, ndio tusimame tuombe, na kutoka pale tuingie katika kipindi kingine na tubarikiwe kwa jina la Yesu. So nitampatia nafasi kabla hatujaomba ili akuje asimame na aseme jambo tu dogo kwa muda mdogo tu. Siku moja nataka tukualike tu tukiwa na time nzuri ukuje. Hata nilikuwa nimekuambia kutoka asubuhi, lakini nikaona hukureply. Kwa na wakati nzuri. Huyu ndio alitufungulia ile hiyo channel tunatumia ya YouTube. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Amos, sijui kama leo hujaniambia ulikuwa ununue ni tufanye live kwa YouTube ama umechelewa. So hiyo ni punishment. So unapata kiboko 10 kutoka kwangu. So maana tulikuwa tunataka tupate subscriber 50, sasa tuko na 50 plus huko. So tunafika, tunafaa tunaweza fika live. Hallelujah.
Amen.
Niliongea na mse, na jamaa mwingine, anaweza tuwekea wifi ndio tuwe tunatumia tu. Lakini akanilipia pesa mingi, akaniambia wewe ni wa Safaricom, tukuwekea 3000. Nimuuliza kwani ya 3000 tunauza? 3000 si hatuuzi. Si hatutaki kuuza. Haleluya. Lakini tutatafuta njia, tutatafuta mbinu vile tutafanya ili tuwe tunaenda live na itakuwa vizuri. Nataka tufikie watu wengi. Nataka tufikie watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuambia, si nimeshakwambia vision yetu. Tunataka tulete watu 1 million from darkness kingdom to light kingdom. That is our mission. Na tunaombea Mungu, Mungu tusaidie tufanye hii itimie. Tubadilishe watu ambaya, walevi, wazinzi, makahaba na watu wote wabaya wabadilike ili wakaurithi ufalme wa Mungu. Hiyo ndio shughuli yetu tunayo peke yetu. Haleluya.
Amen.
So na ndio tukasema hiyo ni mwanzo tu, tutafungua zingine na zingine na zingine. Lakini nilikuwa nasema TikTok, TikTok. TikTok inakuanga na ukora sana. Wanga na tu watu wanaweka tu vitu vingine pale. Tu vitu tuna sarakasi, lakini ni sawa tu, hata huko tunafika kwa jina la Yesu, Mungu akitujalia. Kevo si ukuje. Kevo si ukuje, upigie makofi.